Hi guys, karibuni sana katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike video na pia kushare na wenzako. Leo nimewaletea mapishi ya njugu ama karanga kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo angalia hii video hadi mwisho na wewe utasaidika. Kwa mahitaji niko na njugu ama wengine wanaziita karanga na ni mbichi. Na utaanza kuzichagua ama kuzidondoa, maana kuna zingine zimechanganyikana na maganda ama zingine huwa ni mbovu. Kwa hivyo hapa ni baada ya kuzichagua kama mnavyoona, halafu nitaziweka kwenye bakuli kama hili. Na hichi ndio kikombe changu nilichopimia. Nimepima nikapata vikombe viwili na robo. Kama unafanya kwa ajili ya biashara basi itabidi umeongeza zaidi, ama kama unaanza unaweza anza na kidogo kama chenye nimetumia. Nimeweka maji kiasi ya vikombe viwili na nitachanganya vizuri, nihakikishe njugu zote zimepata maji. Nitaweka na chumvi, nimetumia vijiko viwili vikubwa, lakini unaweza ongeza kama unapenda njugu zenye chumvi nyingi, ama pia unaweza kosa kuweka kama hupendi njugu za chumvi. Baada ya kuweka chumvi, nitazikoroga vizuri ili chumvi iweze kuyeyuka vizuri na ichanganyikane vizuri na njugu zote. Kisha nitaenda kuziwacha kwa muda wa kama nusu saa ili ziweze kurowekana ama ziweze kusoak ili chumvi iweze kuingiliana vizuri na njugu zote. Baada ya nusu saa, kama mnavyoona njugu zangu ziko kama hivyo. Nitaenda kuzimwaga maji yote, kisha nitaenda kuziweka kwenye hii tray ama nitaenda kuzitandaza kwenye hii tray. Mimi nazipika nyumbani, kwa hivyo nitatumia oven, lakini pia unaweza kutumia michanga ama unaweza tumia tu sufuria ya kawaida na utumie makaa. Kwa hivyo nitazitandaza vizuri kwenye tray kama hivyo, na nihakikishe kila njugu iko kivyake, yani hazijapandiana. Baada ya hapo nitaziweka kwenye oven yenye nilikuwa nimeshaiwasha na nimeset kwa 160 degrees, na nitazichoma kwa kama dakika 30, lakini baada ya kila dakika 10 nitafungua na nitazigeuza. Na kama baada ya dakika kama 20-30 njugu zangu ziko tayari kama mnavyoona na zimeshapoa. Zikipoa huwa zinashambuka kwa urahisi sana. Na biashara hii ni nzuri sana, maana watu wengi wanapenda njugu na ina faida nzuri. Kwa hivyo kama unatafuta biashara yenye haihitaji mambo mengi na yenye unaweza ifanya ukiwa hata nyumbani, basi unaweza jaribu hii. Na baada ya hapo njugu zangu zikishapoa, nitaenda kuzipack kwenye vifuko kama hivi. Unaweza pack kwenye containers ama chombo chochote unachotaka, na utapima kulingana na mahitaji uliyotumia. Ukishapanga na faida zako, basi utajua utapima kiasi gani na utauza shilingi ngapi. Ukijaza packet kama hii unaweza uza shilingi 30, na pia inategemea na mahali kwenye uko. Unaweza kuuza shilingi 30, shilingi 20, na naongelelea bei ya Kenya ama pesa za Kenya. Ama unaweza pima za shilingi 10, lakini na kuadvise upime kuanzia 20 ama 30, maana uchumi sio tena wa kuuza kitu shilingi 10 10.
I hope mmefaidika sana na video hii. Basi share na wenzako pia ili waweze kufaidika. Bye.